Katika juhudi za kuendeleza mikakati ya uhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Machakos, Chuo Kikuu cha Machakos kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo kimeendeleza zoezi la kufanya usafi katika maeneo mbalimbali mjini Machakos.
Nimshukuru our Vice Chancellor together with the university leadership for choosing this noble act of choosing to participate in cleaning our environment.
Akizungumza katika chuo hicho kikuu, waziri wa ardhi katika kaunti hiyo Nathaniel Nganga ametoa wito kwa wananchi kutumia njia zifaazo kudhibiti taka, akiongeza kuwa uhifadhi wa mazingira ni jukumu la kila mmoja katika jamii.
Everybody is a producer of waste, and therefore everybody also must take responsibility in how we dispose this waste. We don't throw it anywhere or everywhere.
Waziri Nganga akibaini kuwa baadhi ya taka huweza kutumika kutengeneza bidhaa mbalimbali, jambo ambalo husaidia kupunguza uharibifu wa mazingira na zaidi kutoa nafasi za ajira.
Waste is a resource. Waste is an income earner to many of our people, is a source of livelihood, and therefore we need now to move to the level of where we think of how, as we produce waste, in what form will we put our waste so that it can also become a resource to the people that are going to take care of it.
Zaidi ya hayo, waziri huyo akiweka wazi baadhi ya mikakati iliyowekwa na serikali ya kaunti hiyo ili kuhifadhi mazingira, kama vile kuwakamata wanaoendeleza uchafuzi wa mazingira katika mitaa.
Taking responsibility of the waste we produce as we walk along our highways, our walkways, our markets, and even our bus parks. We are saying you don't throw waste anywhere. And we are going back to the days of enforcing arrests to those that discard waste in places that are not designated for disposing waste. We have set particular days when our tractors will be moving around our community areas and collecting the waste that we are disposing.
Aidha, msimamizi mkuu wa chuo hicho Joyce Angalo amebaini kuwa wanapania kushirikiana na jamii katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo ili kuwasaidia wanafunzi kutumia ujuzi wanaopata kuboresha sekta hizo na zaidi kusaidia jamii.
School of Agriculture, we have farmers around. We can actually identify farmers where we, on a continuous basis, our students engage. Hospitality, we have a lot of hospitality facilities around. We can also have an impact. Engineering, I would like us to really work very closely with the society, with the community around, so that on a continuous basis we are interacting and ensuring that we are making the place a better place to be in.
James Mwangi, Undugu TV.